Hello, hi guys. This is Vipaji TV. Mimi ni Junior Talent Tanzania Rider nikiripoti kutoka Los Angeles, United States of America, California. So, leo tumekuletea habari ya nchi ya Serbia. Serbia ni nchi ambayo inapatikana kusini mashariki mwa Ulaya na nchi ambayo wana utamaduni wa mtu kujiandalia kaburi lake yeye mwenyewe. Na mfano mtu na mke wake, mwanamke amefariki, mwanaume bado mzima, kwa hiyo kunakuwa na makaburi mawili ambapo pembeni kuna kaburi la aliyefariki, pembeni kuna kaburi la mwenza wake. Kwa hiyo ni nchi ambayo wana utamaduni wa kujiandalia makaburi yao wao wenyewe. So nakuunganisha na ndugu yangu Naila ambaye yuko Serbia kwa taarifa zaidi.
Bwana, baadhi ya nchi huku nje ziko tofauti na sisi. Huku bwana, hapa ni makaburini na mtu anakuwa anajiandalia kaburi lake kabisa, na pia anaacha pesa za msiba na kila kitu. Kwa hiyo siku akifa anakuwa hasumbui watu. Sasa ngoja nikuonyeshe kaburi ambalo linaonyesha yani mume amekufa, mke yuko hai.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.
Haya. Hii inaonyesha mume amezaliwa mwaka 1944, amekufa 2001, alafu mkewe tayari kaburi lake pembeni, mwaka 1941 amezaliwa, hajafa bado, lakini kasha andaliwa kaburi lake kama unavyoona hapo. Yaani Tanzania tufanye kitu kama hichi. Kuandika tu usia, unaambiwa wewe unajichulia. Unataka kufanya hayo mambo, unataka kufa au? Haya, tuendelee kujionea mambo ya ajabu. Makaburi mengine yani ukienda matupu, yani yana jina tu la watu, picha zao na wenyewe hawajafa, yani wako hai, wanakuja tu kusafisha makaburi yao halafu basi. Yaani Tanzania tufanye kitu kama hichi. We. Haya, tuone hili hapa sasa. Hapa mke kazaliwa mwaka 1950, kafa 2001. Mume ndo huyo hapo bado yuko hai. Kwa hiyo na yeye siku akifa anakuja kuwekewa mwaka wake alokufa hapo. Twende kwenye hili hapa. Hili kaburi linaonyesha sijui ni mume au mke, atakuwa mume. Mume amekufa mwaka 2008, mke wake bado yuko hai na kaburi lake na jina lake liko hapo. Kwa hiyo ndo huku jinsi wanavyofanya wenzetu, anajiandalia kabisa eneo lake na anaweka kabisa, anakuwa anajua siku nikifa naenda wapi. Okay. Huyu kafa 2014, mke wake bado yuko hai na kaburi lake kashaliandaa. Ukipita huku hivyo hivyo. Huyu kafa 2001, mke wake bado yuko hai na kaburi lishaandaliwa. Yaani huku kwa kifupi, makaburi yote hayo unayoyaona, wengine wako hai wote wawili, mke na mume na watoto. Wengine labda mke ndo amekufa, mume yuko hai. Wengine labda mke ndo amekufa afu mume yuko hai. Kwa hiyo yapo tofauti tofauti. Kwa kusema kweli tamaduni tofauti, ndio maana unaambiwa tembea uone, maana kitu kama hichi huwezi kukikuta Tanzania eti mtu kajichimbia kaburi lake mwenyewe. Haya. Sasa katika pita pita zangu wakaniona niko na kamera alafu niko naongea ongea, wakawa wananiuliza nafanya nini, nikawaeleza kwamba nashangaa jinsi ambavyo makaburi yani watu hawajafa lishaandaliwa. Yani inakuaje? Wakasema kwani nyie kwenu mnafanyaje? Nikawaelekeza jinsi kwetu tunavyofanya, nikawaambia sisi kwetu ukifa ndo kaburi linatafutwa mpaka utakapokufa. Hatutengenezi, hatukuandalii kaburi kabla hujafa, yani huwezi kujua unapozikwa ni wapi. Wakashangaa, wakasema wewe ni muongo, yani hawaamini kabisa. Wakasema inakuaje? Inakuaje kwamba yani mpaka mtu afe ndo anatafutiwa kaburi? Kwa hiyo nyie hamjiandalii? Nikamwambia hatujiandalii kabisa, wala huwezi kujua wapi utazikwa. Labda wewe mwenyewe uamue kwamba naomba nizikwe kijijini kwetu. Wakasema basi Afrika tuna uhakika wa maisha, maana kama mtu ujiandalii sehemu una uhakika kama ndugu zako kweli watakupeleka hiyo sehemu unayotaka wewe mwenyewe. Nikaambia hivi tuna ndugu wengi na watakuchangia, ndugu jamaa na marafiki. Wakasema huku hakuna mtu anayekuchangia, hatuna tamaduni hiyo. Yaani huku kama ni harusi huchangiwi, msiba huchangiwi. Yaani wewe mwenyewe unajijua kabisa kwamba utazaliwa, uta graduate shuleni, utaolewa, utaoa, utakufa. Kwa hiyo unatakiwa uandae hela zako mwenyewe za kila kitu. Kwa hiyo unatakiwa uandae hela yako mwenyewe ya harusi, hela yako mwenyewe ya mazishi. Sio baadaye unakuja kusumbua watu. Kwa hiyo huku ndio tamaduni yao wenzetu jinsi ilivyo hivyo. Wanajiandalia vitu Moja kwa moja. So baadaye unaanza kusumbua watu wanaomba sijui michango, huku hamna kitu kama hicho. Huyu bibi yuko hai, anakuja kusafisha kaburi la mume wake, na yeye ndo kaburi lake hapo hapo limewekwa. Angalie yeye, angalie picha yake hii hapa, bado yuko hai, lakini mume wake amekufa mwaka 2000. Huyu hapa
Sa lepa.
kaburi lake hapa. Asa mbona kama hawa eh? Huyu mume wake, hebu tuangalie mume wake kafa 2014, sawa? Alafu mkewe bado yuko hai. Kwa hiyo kama mkewe alichimba ili kaburi 2014 na mpaka leo ni 2021 hajafa, basi zile stori za wazee wa kale kwamba ukijitengenezea kaburi umejiua za uongo, eh? Yaani kila nikipita yani naona ni maajabu tu, eti mtu kashajiandalia kaburi lake. Haya bwana, lakini ndo culture. Ni bora ukajiandalia au ukaacha pesa ili watu wajue watakapoenda kukupumzisha. Sio unasumbua watu, pesa hakuna, afu tena mwenyewe ukifa unadai upeleke wapi? Kijijini kwenu, afu na ni mmoja kati ya watu waliotazama video ile iliyosambaa ikionyesha utamaduni wa wenzetu wa kujiandalia makaburi, na umekuwa na maswali mengi yasiokuwa na majibu. Kama una swali lingine lolote ambalo sijaliongelea au sijalitaja kwenye video hii, basi drop hapo chini kwenye comment section ili niweze baadaye nitakaporekodi video nzima kujibu maswali yenu yote muweze kuwa na majibu mnayoyataka.
Baada ya kutazama video hii, comment maswali yako. Next video tutakuletea majibu ya maswali yote ambayo mtayauliza. This is Vipaji TV. Appreciate.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.